Kwingineko, mtazamaji, wakazi wa wadi ya Kapomboi eneo bunge la Kwanza kaunti ya Trans Nzoia wamejitokeza na kuandamana kulalamikia ubovu wa barabara kuu inayounganisha maeneo ya Namanjalala kuelekea Kapsitwet hadi Liyavo kwa kile wanachodai kuwa imekuwa changamoto kubwa kwa usafiri. Isaac Famba na mengi zaidi.
Wakibeba mabango ikiwemo kupanda migomba ya ndizi kwenye barabara hiyo kwa kuashiria ghadhabu yao, wakazi hao wamekariri kuhangaika pakubwa pindi tu mvua inaponyesha eneo hilo. Shughuli za usafiri zimetajwa kutatizika huku madereva na watumizi wa barabara hiyo wakisema wanapitia hali ngumu katika shughuli za kila siku.
Ni barabara ambayo inapitisha watu wengi, ni barabara ambayo najua kwamba ina shughuli mingi. Hapa Kapsitwet tuko na maziwa, hapo Kapsitwet tuko na store ya mahindi, hapa Kapsitwet tuko na wakulima.
Hatua za kupata huduma za matibabu kwenye hospitali iliyopo karibu zimeathirika kwa wagonjwa na kina mama wajawazito pia wakipitia changamoto kubwa.
Mimi niko na miaka 80 saa hivi vile mnaniona hivi, lakini siwezi enda kununua sukari. Saa hii niko naenda kununua sukari hapo mbele, lakini siwezi. Serikali tusaidie, serikali utusaidie.
Kuna wamama hata wajawazito wanaumwa, inafaa wapelekwe hospitali, lakini sasa maybe ametumia hiyo pikipiki kufika hapa ako na uchungu na barabara nayo ni mbaya, na inabidi tu sasa waboda juu hakuna vile atang'ang'ana na yeye, ashuka atembee na hiyo maumivu.
Kwa sasa mbunge wa eneo hilo Ferdinand Wanyonyi ametakiwa kuingilia kati na kuikarabati barabara hiyo ili kuwapa wenyeji nafasi nzuri ya kusafiri kutoka eneo moja hadi nyingine.
Tunahangaika, ako wapi? Nauliza ako wapi? Tuambie kama ni shamba tulime tupande. Kama ni barabara atengeneze, kazi yake ni nini?
Kweli kila mwaka anakuja anatuahidi na anasema kwamba hii barabara inakuja kwa undia na anaweka mpaka pesa mingi. Baadaye tunaona gari ya kera inakuja inapita hapa, inatuahidi inasema tunakuja kutengeneza wakati mvua imepita. Wakati mvua ikiisha baada haonekani. Hii barabara kweli mtetezi wetu ni nani? Kwani sisi ni yatima katika Kwanza? Ninaomba tafadhali ujumbe ufikie Mheshimiwa Ferdinand Wanyonyi. Kama hawezi kuja kutengeneza hii barabara kwa muda wa siku 7, sisi wananchi sisi wenyewe tunasema sisi ni yatima na tuamke tukuje kutengeneza barabara yetu.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.